Ndio maana anakuambia, ukisikia Mungu anakuambia amini tu. Wakati utakapofika, ndugu dada yangu, ipo siku ambayo utakapofika, mateso ya dunia hii haiendi kila wakati, hakuna. Hata wakati wa Ayubu ilifika mwisho, hata wakati wa Yesu ilifika mwisho. Sasa ako pale mbinguni anatuangalia, anasema wamesema nini? Eti wewe unakula sana. Anakuambia hata mimi waliniambia hivyo. Tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hiyo ni nini wamekufanyia? Eti dadi, wamenitemea mate, hata mimi nilitemewa. Tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Eti wamenigonga, hata mimi niligongwa. Amini tu, tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku ambayo itafika na yote yataisha. Bwana asifiwe. Amini tu. Turudi mahali ambapo tulikuwa. Nimevipiga vita vizuri, mashindano nimeyamaliza. Kwa hivyo hata kuna mashindano dunia hii. Vita zetu si vya mwili na damu ama nyama, ni vita vya kiroho. Haya mashindano yeye aliyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni siku gani utashinda haya mashindano? Maana Yesu yuko nawe, anakuangalia tu hivi, anakumulika, anatembea na wewe. Wakati unaona shetani anakuambia hakuna kitu kinaendelea, let me tell you wapendwa, when the devil tells you nothing seems to go as per your plan or as per the plan of God, hapo ndio unatilia mkazo, kwa sababu shetani ameona kitu. Kumbuka ile mfano basi alituambia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu huyu shetani alikuwa na huyu anaendelea kumemorize the Bible. Shetani alikuwa amechomeka, lakini shetani kiumbe anajifanya hakuna kitu. Unaona wale watu ambao wameumia ndani nje, anacheka anasema, niko sawa. Ukiona shetani anakukujia na kuambia sasa mahali imefika, wewe ni kaburi tu unaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka yeye ni spirit, ni roho. Ameona kitu katika ulimwengu wa roho inateremuka. Hapo ndio wakati unatakikana ushikilie zaidi, maana hataki upate hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mawazo mengine ni shetani anayaleta. Anakuambia sasa wewe hauna maana. Mungu anasema yenyewe sina maana. Hiyo si kitu yako, ilitoka kwa shetani. Si uchinyonge tu. Haki si ni chinyonge tu. Unaona, unarudia kile shetani anasema. Mimi hata sipendwi. Shetani anakuja anakuambia wewe hata upendwi. Enyewe sipendwi. Hata ndugu yako hakupendi, anipendi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si ana maana, si ukufe tu, si nikufe tu haki. Si utafute kamba uchinyonge. Wapi hiyo ng'ombe? Nitoe kamba. Uingie kwa hiyo mti. Si nipande kwa hii mti. Si uweke kwa shingo. Si niweke kwa shingo hata waisi sina maana. Chikate. Mnakutana na yeye baadaye. Nakwambia mimi ndiye nimekwambia ujifanye hivyo. Sasa come to my kingdom. Maana Biblia inasema usiue. Watu huwa wanasahau. Wakati Biblia inasema usiue, it starts with you. Don't kill yourself. Usijiue. Si eti ninainua panga niende kuua ndugu yangu. Hiyo nayo ni kuua, yes. But unaweza sema mimi kujinyonga sijaua. Umeua. Huu uhai umetoa ni wa nani alipeana? Si ni Mungu. Sasa ukijinyonga mbingu nayo uioni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pigana vita vyema kama vile Paulo amesema, pigana, pigana, pigana.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo saisi ako mbinguni, anafurahia. Hata akiwa pale mbinguni, wakati mwingine anasema mimi nilifeli, nilianguka nikiwa duniani kwa sababu kuna mambo fulani labda sikufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Paulo anasema kuna mambo natakana nifanye siyafanye, yale natakana sifanye nafanya. Ni shetani wakati mwingine anatusukuma, lakini anayetawala na Mungu, anayetawala na Mungu, unapitia mambo fulani, unakumbuka kwetu pazuri, unapitia tu hapo, unakumbuka yenyewe, I want to reach heaven, acha niendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi ni wewe mwenyewe.